Asante. Kwa jina naitwa Abdul Kadir Ali Kulaten, wengi wananifahamu kwa jina la Abdul Tash au Tash. Six Cargo ni moja katika kampuni kubwa za usafirishaji wa mizigo ya meli na ndege. Sisi tumebobea kwenye kusafirisha mizigo yote ya baharini, lakini pia mizigo yote ya angani kwa kutokea nchi tofauti, kutokea China, tunatokea India na pia tunatokea Dubai, UAE. Mbali na hayo, Six Cargo tuna ofisi mbili katika nchi ya China. Tuna ofisi katika mji wa Guangzhou, Guangdong Province, na pia tuna ofisi kwenye mji wa Yiwu. Hapa unaweza kupata huduma zote za kupokelewa kutoka airport mpaka ukafika kwenye hoteli yako, ukasaidiwa kufanywa booking ya hoteli, lakini pia tunakusaidia kwenye kuchange pesa kwa rate nzuri na kuhakikisha upewi pesa feki za Kichina. Baada ya hapo, wahudumu wetu wanatumia fursa hiyo kukufuata asubuhi, kukuchukua na kukupeleka kwenye masoko au tunaita machimbo. Machimbo maana yake vitu sehemu ambayo watu wengine hawezi kufika. Utapata vitu vizuri kwa bei nzuri, lakini kwa uaminifu wa hali ya juu. Achana na hiyo kuwatembeza masokoni pamoja na kuwapeleka hoteli, Six Cargo sisi tunafanya huduma nzuri ya kuchukua mizigo ya kukupelekea kwenye warehouse yetu bila charge yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha mpaka mzigo wako tunaufunga na kuutia ndani ya kasha kwenye container mpaka unafika Tanzania, mpaka unafika godown. Na ukifika Tanzania hatujamaliza na wewe. Tunahakikisha kwamba kwa zile siku 2 mpaka 3 za mwanzo tunakuletea mzigo wako moja kwa moja mpaka ofisini kwako au nyumbani kwako. Hiyo ndio Six Cargo kwa ufupi.
Mzigo unapofika hapo, mmesema mnamfikishia mtu mpaka nyumbani kwake au ofisini kwake. Ni kwa gharama za nani? Yani labda katika gharama za ujumla ambazo alilipia mwanzo.
Hiyo ni tunaita free delivery. Tuna deliver mteja wetu bure kabisa bila charges aina yoyote, na wala haingizwi kwenye ile charges ya awali ambayo alikuwa amelipia kwa ajili ya usafirishaji na utoaji wa mizigo yake.
Hapo kuna Dar, manake na mikoani, unazungumzia ni kwa wote mama?
Kwa upande wa Dar es Salaam tunapeleka mpaka nyumbani. Kwa upande wa mikoani tunawapelekea mpaka kwenye transporter zao ambao wanasafirisha mizigo hiyo kuelekea huko mikoani.
Sawa sawa. Kitu cha kipekee ambacho Six Cargo ambacho unaweza kuwaambia Watanzania, yani mtu bwana akija huku hatujutia.
Kitu pekee ambacho Six Cargo unaweza kupata, kwanza unyenyekevu kwa wateja wetu. Pili, sisi ni kampuni ambayo imejikita zaidi kwenye hii huduma ya usafirishaji, lakini pia ni waaminifu hali ya juu, na pia ni ulinzi na usalama wa mali zako. Kama tunavyojua watu wanakopa kutoka mabenki, wanahangaika, wanauza vitu vyao kwa ajili ya kufanya biashara. Hilo kwa kutambua hilo, sisi tumeweka ulinzi na usalama wa mali zako na pesa zako.
Tunaona leo bwana mmesema kampuni hii imeshaanza kufanya kazi takriban mwaka mmoja na ukiwa na mafanikio makubwa. Leo lakini ndo mmefanya uzinduzi rasmi. Uzinduzi huu tunaona amekuja mpaka waziri kuja kuzindua. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza nachofurahi kwamba kwa kipindi chote tulikuwa tumefanya kazi, lakini leo tumezindua. Lakini ninachosema kwamba tumezindua si kwa sababu nyingine. Tumezindua kwa sababu ya kujiweka karibu na wateja wetu na Watanzania kwa ujumla, lakini pia kuweza kuifahamisha jamii kwamba Six Cargo ndio bingwa wa usafirishaji. Asante sana.
Okay.
Kwa majina, lakini uelezee vizuri ambavyo wewe mtaalamu.
Okay, fine. Naitwa Lloyd Dollars, China to Tanzania. Ni mfanyabiashara wa kuagiza mizigo kutoka China, mizigo mbalimbali, lakini kwa udhamini wa Six Cargo kama kampuni ambayo nimekuwa nikifanya nao biashara muda mrefu. Leo tulikuwa na event ya kukutana na wadau wetu wa biashara nikiwemo mimi pamoja na kampuni yetu kubwa ya usafirishaji ya Six Cargo. Kiukweli tumejifunza vitu vingi, tumepata fursa mbalimbali, lakini pia moja ya faida tumepata connection ya kukutana na wafanyabiashara wengine wenzetu pamoja na kujifunza namna ya kuweza kupata connection za wafanyabiashara wa China viwandani pamoja na watu wengine ambao wanajihusisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Yes.
Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri au kuwashawishi watu wengine ambao kwenye biashara zao labda wanapata tabu kuhakikisha kwamba wanaleta mizigo, labda mizigo inachukua muda mrefu, inakaa labda baharini muda mrefu, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri?
Moja ya kilio cha wafanyabiashara wengi ambacho wanakutana nacho, Ni mizigo kuchelewa, kwa sababu mizigo inapochelewa unakuta inakuwa ni changamoto ule mzigo kuendelea tena kurudisha faida. Kwa mfano mimi ni mmoja wa muhanga ambaye niliagiza mizigo last 3 months kabla ya sikukuu ya Idi. Ile mizigo ikachelewa miezi mitatu mbele wakati sikukuu imeshaenda. Lakini nashukuru baada ya kukutana na Six Cargo, tangu nimeanza kufanya biashara na kuagiza mizigo imekuwa ikifika kwa wakati. So ninapenda kutoa wito kwa wateja, kwa wafanyabiashara wenzangu na watu wote ambao wana nia ya kuagiza bidhaa kutoka nchi mbalimbali kujiunga pamoja na mimi kuja Six Cargo, kwa sababu uaminifu ni mkubwa, mzigo unafika kwa muda ambao ni muafaka. Lakini faida nyingine, Six Cargo tayari imeshatanua wigo wake nchi mbalimbali kama vile India, USA, Dubai, China, na bado inaendelea kutaka kufika na mataifa mengine ya mbali. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo ninaweza kuwahakikishia wafanyabiashara na wadau wa kuagiza vitu kutoka nje kama mimi kujiunga na Six Cargo. Asante sana.
Wameweza kufanya uzinduzi rasmi. Wewe kama balozi lakini pia kama mteja ambao umeshakufanya nao kazi, unazungumza vipi?
Kabisa. Kwa majina kamili naitwa Mr. Paul au Paulo Steven kutokea jiji la Mwanza. Ni mteja lakini pia ni balozi. Sina muda mwingi sana kwenye kampuni, lakini mpaka hapa kwa muda tuliofanya biashara kwa kweli nimefurahi sana, ni waaminifu. Nilichopenda zaidi ni namna wanavyofanya biashara zao. Naomba nikuelezee kiufupi kabisa. Wanakuletea kwa muda ambao ni sahihi kabisa, namaanisha zile siku tulizokubaliana. Na kingine, mzigo ukishafika bandarini wanachukua wao, wanakuletea mpaka site, namaanisha dukani au sehemu yoyote. Na naamini tutaenda kufanya kitu kikubwa sana, na nimependa. Mimi natokea kanda ya Ziwa Mwanza, na nitawashauri watu wa Mwanza, nitawashawishi watu wa kanda ya Ziwa wote waje Six Cargo, maana ni kampuni bora na imenifurahisha kwa kweli.
Wewe ni mfanyabiashara.
Yeah.
Faida yako imeongezeka vipi tangu umeanza kufanya nao? Kwa sababu umesema hauna muda mrefu sana.
Of course.
Yeah.
Sina muda mrefu kuagiza na wao, mwanzo naagiza kwenye kampuni zingine. Nilichopenda bei yao ni cheap sana, na sasa hivi ukiangalia bandarini mapato ni yani kodi ni kubwa sana. Lakini wao wanatupigania namna gani, wanatupunguzia bei. Kwa hiyo zile bei wanavyozidi kuzipunguzia maana yake faida yangu inapanda. Kwa hiyo niseme kwa kiasi fulani faida yangu inaongezeka pale ninapoagiza na Six Cargo mizigo yangu kutoka China na kadhalika. Yeah, asanteni sana. Six Cargo, tembo wa bahari.